Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on the screen, 0727 846 930. So this is our normal show that we do every weekday from Monday to Friday. It takes 2 hours from 11 up to 1. So we have resumed. Tulikuwa tumeenda break kiasi, but tumerudi. So guys, nataka kuwakumbusha kuwa nauza mchele safi grade 1 ya TZ inaitwa Bishori Moshi. Watu wanashinda wakiniambia like, mama uko na hiyo mchele ya Bishori ya Kenya? Hapana. Niko na Bishori Moshi ya Tanzania grade 1. Na pia nauza brown sugar. So kama unahitaji pia unaweza fanya order. We do free delivery countrywide. Pia tunafanya shopping. Mami anasema like mom hi. Hi. Pia tunafanya shopping kama unahitaji kufanyiwa shopping ya watoto nyumbani. Sasa hivi ile shule zimefungwa. Unaweza niambia like mom nifanyie shopping ya ABCD. As much as tunauza sukari na mchele, naweza enda nikununulie kitunguu, carrot, dengu, sabuni, mafuta ya kupika, unga ya chapo. So utanielekeza. Aha, ni wanasema good morning like mom morning. So watu wa tap tap screen ndio tupande tuanze mshene. Hii show specifically huwa ni ya kushare what happens in the kwa ground, na pia tunafunzana mshene pia wali mshene. Kama uko na shida unakuja kwa inbox yangu, namba yangu iko kwa screen 0727846930. SK nimekuona, Mama Boys nimekuona. So hapa hivi kama uko na shida, this is not the right place ya kukuja kupanda kwa guest, kulia kwa screen. We don't entertain that. Show yetu ni ya kipekee na inakuanga only 2 hours. Yeah. So kuna wale watu wenye ukiwa uko na shida unapiga. I'm assuming that Mkokoti ya Judith anasema hi from Oman, karibu sana. I'm assuming that you are calling to confirm if it is the Lucky Mum. The moment ukishajua ni mimi, don't explain yourself further. Like una confirm kama ni mimi, utaambia shida yako. Ukishajua ni mimi, chukua simu yako, tuma audio ya ikiwa refu ni 3 minutes. Ufanye summary. Kwa sababu nina watu wengi wananitafuta, wananipigia. So nikiongea na mtu kesho ataniuliza like mama, si tuliongea na wewe jana? Sitaweza kukukumbuka kwa sababu ni watu wengi naongea na wao. So ukitaka nikumbuke kesi yako vizuri, unatuma audio. Unatuma audio tu ya 2 minutes, 3 minutes. Lakini ukikaa chini utume audio ya 35 minutes, sitakusikiza, na si ati ni madharau, kwa sababu ninashughulikia watu wengi. Summary inasaidia. The moment unafanya summary na naona kesi yako ni genuine, tutaendelea further kuongea tujue the way forward. Yeah, so usipate chance oh unapiga like mama, hapana, unajua wacha nikueleze kwanza uone kama utanisaidia. Sina hiyo time. Time ndio sasa sina, lakini nitakusikiza ukituma audio yako taratibu. Utume 3 minutes nisikize. Usitume 3 minutes, 3 minutes, 3, hata kabla sijakujibu unaendeleza. Hiyo inani discourage. I'm trying kutengeneza peace yangu pia, kukuwa na peace of mind pia, kwa sababu I also have other things to do, lakini kama nimeamua kusikiza wale watu wenye wako in need, fanya summary ndio tuweze kuelewana. I think hizo ndio announcement nimeona ni make. Watu wengine wanaweza fikiria, oh, like bam, si nilikupigia jana, si jana tuliongea. Naongeanga na watu wengi kwa siku. So afadhali tu uache audio yako pale kwa WhatsApp niweze kufuatilia kutoka hapa. Kama nitakuwa nimesahau nitarudi hapo nione, huyu alikuwa anasema nini, huyu alikuwa anasema nini, inakuwa rahisi. So watu wapande kwa guest.
Farida sasa anasema hi mom, how are you doing? I'm fine. Sharon alimalizaje? Sharon baadaye alinitumia picha ya ule msichana, kweli amekuwa yellow. Huyo msichana ako yellow kabisa. I'm still waiting kama atanitumia namba ya brother yake tuongee na yeye. We can try. Tunaweza jaribu tu penye tunaweza. Yeah. Katish,
Imam,
Katish mambo.
poa sana.
Guy, mimi ndio sijaweka sauti. Ngoja nione. Ah.
Wanisikia sasa?
Nimeongeza. Kumbe mimi volume yangu ndio ilikuwa chini.
Mhm.
Yeah, karibu kwa show.
Thanks sana. Uko aje?
Niko poa. Kwani umerudisha jina lako sasa?
Eh, nimerudisha sasa. Umekuwa ukiniita Katishi Katishi saa yote, hata nikichenji uchenji wewe. Unaniita tu hiyo hiyo jina.
Mimi hautaanza kusema sijui Mama Flavia, sijui mama nani. Wewe wachana na siasa, tunadili na jina lenye tunajua. Pauline anasema ni unatuma ukitaka kupanda unatuma request.
Sawa, ndio hiyo yangu sasa.
Na pia nataka kuambia watu tuende na utaratibu. Ukisikia mwenzako anaongea usiongee juu umepanda juu. Upatie mwenzako chance, anaongea tunaenda next, anaongea tunaenda next. So Katishi, tuambie mazuri ya Oman.
Mazuri ya Omani yanatoka wapi? Mi niko nang'ang'ana, nimeongeza miezi by the way, nishamaliza.
Wewe ni ule uko na ujinga. Ah, ah. Ni nini
La, Yeah?
hebu Medusa, ngoja kwanza huyu mwanamke atujibu maswali. Unajua hutacheza na akili yetu hapa. Ulikuwa unasema mimi sitaongeza nye nye nye. Sasa hiyo unasema niliongeza miezi sasa nimemaliza contract.
Ndio. Ah, basi wacha nikwambie sababu ya kuongeza. Wacha nikwambie sababu ya kuongeza. Mi nimeongeza miezi, sijaongeza mwaka. Na sababu ya kuongeza ni juu hapa kwa hii nyumba hakuna mtu. Mwenye nyumba yule baba mwenyewe ameajiriwa, hati kuajiriwa, amelazwa hospitali, hayuko sawa na hayuko huku, wako India. Unaona? So I think nilisikia ako na kansa, ndio maana huyu madamu akaniambia niongeze for the time wakitoka hospitali, na nikaenda bado nika renew nini yangu ingama yangu, si ati niliongeza hivyo kiujinga ujinga. Unajua siwezi ongeza hivyo kiujinga ujinga, nilienda nika renew then tukaongea na agent, mi nikaongeza
Sasa umeongeza muda mgani?
miezi 5.
Na ule nyoka rafiki yako wako bado? Mi nataka tu kukuchimba mpaka uingie kwa box.
Gai, manyoka ziliendanga we, nilikwambianga mi ni mtu wa kuomba, sitaki ujinga. Huku ni mahali pa place ya kuomba we. Kitu yenye unafaa kujua like mom, huku kitu yenye inafanya usurvive ni kuomba tu, lakini ukiomba usiombe ukikemea hizi vitu za hawa watu. Ombea Mungu tu akuprotect wewe mwenyewe, akulinde, akupee tu nguvu ya kufanya kazi na akupee tu neema, upendwe tu nao watu unafanyia kazi. Hao watu venye nilisemanga wanakuanga tu vigeugeu. So the moment tu utaambia Mungu ni protect, unitie nguvu ya kufanya hii kazi, neema yako tu initawale, unifunike na damu. Usikemee vitu za hawa watu. The moment unakemea vitu za hawa watu, maybe kama wako nazo, the moment zinakuattack. Kuwa tu wise ukiomba.
Kwa hivyo umesema tu limit maombi.
Si kulimit, wewe omba tu venye unaweza omba. Wewe omba tu, lakini usijaribu kukemea vitu za hawa watu. Hiyo ndio shida yenye tunakuanga nayo sana. Hizo ni vitu zao, wacha wa deal nazo kivyao. So long as wewe hazikusumbui, we deal na maombi yako, ombea Mungu tu akusaidie tu wewe mwenyewe, umalize tu contract yako salama, urudi salama.
Thank you SK for the love and roses. So kwa hivyo tu maombi ndio imekufanya ukae.
Hii maombi ndio imenifanya nikae hapa, hata wewe unajua.
Fei, thank you for the
Vitu zingine kuziona kwa acha ni mute wamalize kuomba. Acha ni mute wamalize kuomba. Hamtanisikia.
Oh, okay. Okay, mwenye ako kwa box Medusa.
Ya mambo marafiki.
Poa sana. Karibu kwa show.
Asante. Nilikuwa naongoja na hamu.
Eh?
Nilikuwa naongoja tu sijui utaingia saa ngapi.
Ulikuwa unangoja show, show imerudi.
Nilikuwa hapo hivyo.
Lazima nijikaze kaze pia.
Nikaona tu umenini. Umetuma live mbio.
Eh.
Yeah.
Kuna mtu anasema everybody send heart me.
Mimi niko poa.
Fei anasema mnitumie heart me. Naona ameshatuma yake. So ona, so Medusa ulikuwa umemiss hii show sana. By the way, hata mimi umemiss hii show kusema ukweli. Hata leo siku hizi umeona weekend tunafanya jioni. Tumefanya jioni mara mbili.
Na
Nilikuwa na miss hii show kabisa.
jana hukufanya, nilikuwa hapo naongoja.
Ewe jana vitu vimekuwa.
Jana jioni.
Yeah.
Jana si hata tumeshasikia mwingine ameuzia Mwarabu kidney. Ati amenunuliwa nyumba Mombasa. Kwani ulikuwa wapi?
Jana mlikuwa live na mbona sikupata notification?
Wewe sasa kama ukupata notification umepata leo, wewe jua tu weekends tunafanya jioni saa 11 kwenda juu. Inaweza anza saa 11 ama saa 12. Tunachukuanga 2 hours tu ba.
Juzi ndo juzi ndo nilikuwa on. Jana nikaangalia nikaongoja hadi
Sasa kama jana huku kwa pole. Tulia.
nipite aje. Ai, ai,
Jana ulipitwa na vitu mingi sana jana. Jana tulikuwa tunaomboleza.
Piga simu yako, piga simu yako ngumi ya mgongo.
Na hata nimeichapa. Hiyo msheneka nipita. Sitaki kupita nini yako.
Guy, nilikosa nilisahau ku unblock yule rafiki yetu mwenye tuliblock jana, but nitamunblock leo.
Lakini ngoja, Lucky Mom pia uko na mchezo. Hakuna kitu alituambia iko valid yenye ilikuwa anajua story. Hakuna kitu alisema.
Kitu shida yake ilikuwa ni kuandika na sisi wenye tulisoma tulimisinterpret. Alikuwa anasema huyo dem ni story ya jaba mwenye anasema amenunuliwa nyumba. Si alikuja akajieleza.
Mimi sikusikia kama alisema anajua story. Nikangoja aliongea story vile anajua. Anyway, mi akili yangu inakonga ina overthink tu.
Yaani
SK ukiona mtu mwenye ameblokiwa alafu anakuja na account nyingine, jua tu huyo mtu hataki kumisi hiyo show. Unajua kuna watu
Yes. Ndio maana ninakwambia Lucky Mom aliandika tu vizuri. Huyo msichana anaongea stori za ajabu zenye si za ukweli. Hatukuwa tumefika hata stori ya nini ya nyumba. Na tena nikangoja aseme vile anajua hiyo story, akakuja akasema ati anajua huyo msichana ndiye alikubali. Anyway, na nguo zake za niliona alienda kuview profile yangu. Nilitoka live nikapata ameview. Alienda kuona nani huyo ananiambia na manguo zangu za matakataka.
ya
nitamrudisha ako na akaunti mbili ama atumie ile moja yenye ako nayo.
Mwan block tu, mwan block ama uniweke moderator mwan block.
Ah, wewe nikikuweka moderator wewe kama ukioverthink unaweza block watu wengi hapa.
Lucky mama ukimweka tutablokiwa hadi we mwenyewe
Wewe tulia moderator.
Umesema
atakublock. SK atakublock.
Umesema nita overthink ni block hadi host.
SK unajua SK anakuanga short tempered.
Imagine.
Hiyo ndio nimemjua sasa. Wale watoto wangu wenye najua. Huyo anakuanga short tempered. Akishaona kitu yenye umjui kwa aki atakublock. Hiyo ndio shida.
Sasa ndio maana sijaiweka moderator. Tuendelee na mashane. Hapa nayo ukiniweka nitawablock.
Wewe tuendelee na msherehe.
Si uongo.
Nauliza
Tutulie tu.
Yes. Nani anaongea?
siku hizi mimi Medusa, siku hizi
Medusa ongea.
mwenye anauza hadi kidney huku siku hizi guys.
Ongea kwa sauti.
Watu
Mwingine ndio huyo ametoka na kasura kake kama kadoli.
nataka
Sasa Faith, kashosho kako kakwaje?
huyu msichana amekuja na picha. Mwenye ako na amekuja na picha ako single.
Mwenye anamtaka ako na pesa za Gulf.
Mi sitaki mtu.
Abu Amvunje hadi miguu, amrudishe TikTok.
Kashosho kangu kale huko. Leo tumekatengeneza kichwa. Leo tumemtengeneza
Ah, kanafanya nini sasa? Kanacheza?
Fei wewe, Fei wewe.
anacheza.
Na unajua hii nini inajirekodingi wewe.
Huyu hana shida. Huyu hana shida.
Ah, sasa hawajui akaunti ya Fei. Kitambo aende kupatana na akaunti
Mtu wangu hana shida.
Inajirekodi kwako ama kwa mtu mwingine.
Mtu wangu hana shida. Kwani wewe wako kuna shida?
Fei anatamani
Wa? Wacha nikae safe na miguu tafadhali.
huko ni Lebanon, wachana na Fei. Lebanon wanakuanga free.
Fei mwenyewe unaona anachukua mavideo amekatalia kwa nyumba ya wenyewe miaka 20, unazeeka nywele nyeupe itamea ukiwa unapita.
Hataki kuona hata kidogo afanane na ako kashosho.
Mama, hiyo si ungekuja inbox. Ah ah.
Nikuja inbox nini na tumekuona hapa miaka 5. Nikuja inbox nini, kuja nyumbani tutazidi pamoja.
Karibu hata anafanana na ako kashosho.
Ah, hako kashosho kake kanakuanga kazuri by the way. Hiyo ndio naweza mpea.
Sasa Lucky Mom leo nasikia kutembea na ile picha yetu. Wacha niende niitafute kwanza. Wacha niende niitafute.
Utafuta nini? Fei amesema anaenda kutafuta nini?
Nijue tu.
Fei yeye alifika. Wewe ulifika, shosho yako ako poa.
Sasa umekaa kwa miaka mingapi?
Huyu
Nawadanganya niko one year.
aliingia akiwa na 15 years. Ona saizi ako 20 25.
Lucky Mom niweke big screen.
Kwani leo unataka nini?
50.
Wewe niweke big screen.
Ai,
Ni nini ameenda kuleta? Pia ako na maneno. Yaani ulikuwa unataka tuonekane na wewe. Ona vile
Ndio maana nakuanga Edgar sumbua.
Guy,
Mumeona huyo ni nani?
ACK jameni.
nasema
SK ndiye anakaa hivyo, imagine.
Si, mimi peke yangu ndo nimemeet na Lucky Mom.
Nini
Si unaona hadi tunafanana. Nipate mtu akinisumbua.
Kumbe ndio maana unataka kuwekwa big screen. Watu wa tap tap screen. Oneni SK huyu ndio anasumbuanga. Kama kuna mtu unaishinanga hapa hivi ni SK.
Mimi ndio
Kumbe unakaa hivi Morani anasema kumbe unakaa ona anakaa kama amenyeshewa. Eh.
Huyu ananiona saa hii after it's now, is it 3 years or 4?
3 years imeisha. 4 years. SK hiyo nguo umevaa.
4 years.
Hiyo nguo umevaa hapo SK, hebu toka tukuone. Inaenda
Niwache, nikome. Nikome na nguo zangu za matakataka.
ona hizo manguo za blue.
Si mumeniona?
Manguo za
Kwani
Anakaa
matakataka.
ACK?
innocent.
Ah ah, wacha niulize ACK.
Wewe unapenda
Nani alikuambia tunataka kukuona?
Tulia, si wewe, naonyesha Lucky Mom.
ngoja kwanza hiyo Fei.
Si wewe, kama hutaki kuona funga macho.
Fei, ona Fei.
Funga macho.
SK alikuwa anapenda nguo za blue akiwa nyumbani, amefika kwa Mwarabu akasema my favorite ni blue. Unaona hiyo kitu amevaa tena saa hii ni blue.
Ah, wa. Guys, ati ninakaa innocent.
Mama anasema unakaa hivi. Na kweli ni innocent.
But guys, this is the time tulimeet na Lucky Mom after she helped me kutoka Saudi Arabia.
Silent killer.
Tulikuwa na yeye hapo.
Uko wapi sahi?
Kweli by the way. Nani unajua niliacha kukutana na watu wenye nimewasaidia kwa sababu wengine walikuwa wanatumiwa kunitafuta. Unajua nani SK wewe ndio ulikuwa karibu wa second last.
Ah,
Nilikutana na mwingine wa Keroka nikaacha kukutana na watu wenye nimewasaidia.
Mimi nayo hiyo ruwa lazima tutakutana.
ah.
Haya, huyu anasema kwani ulikuja
Umesema utamwekea dawa ndio ukuje.
Mesh uko nchi gani?
Ati kwani ulikuja girlfriend?
ha?
Mara mimi ni huyu mara hii picha ni ya 4 years. Is it 4, 3.5 years, almost 4 years ago. Ndio tulimit na Lucky Mom. Saa hii hata tena niko Omani, niko karibu kuenda kwetu.
Ako Oman. SK na Fei wamekaa Gulf sana. Kuja
Akimama, mbona hujaingilia ACK yeye na imagine alifika Kenya na akarudi Oman.
ndio nasema
Ati mbona
Hebu
amekaa Gulf sana.
hujaingilia?
Mtu anakaa Saudi Arabia, nenda anakaa Oman, anaenda anakaa Oman.
Unataka tufanane? Ndio aniingilie.
Mtu analea mwanaume mpaka anaoa kwa hiyo nyumba, anafanya harusi. Yeye amekuwa shosho wa hiyo nyumba.
Tulia, tulia tena tuko na harusi ingine December date 15. Tulia.
So wewe kazi yako sokoni kuolewa.
Nataka wawe.
Ukipigwa picha inapotea.
Acha nifunge kamera yangu ndio nianze kupiga kelele. Haya sasa ongeeni vile mlikuwa mnaongea.
Mama Michael anasema lakini mbona nawasalimia muitiki mambo?
Ongea.
Mama Michael,
Umetusalimia?
tuko poa. Mimi nilitoka Saudi juu ya mateso. Pauline, wacha tuambie. Pauline ako hapa juu. We SK na Fei, mwachie wengine space wenye wanajaribu maisha Gulf wafanye kazi. Hamutakwamilia hiyo Gulf. Mrudi nyumbani tujenge nchi.
Lakini mimi nimekuja mwaka moja alafu mnaanza kuniingilia. Ai.
Hapana, hapana wewe Fei, hauko na mwaka moja.
Umesikia basi, tulia. Pole pole kila mtu atakuja Gulf. Pole pole tu
Hakuna
Mambo Lucky Mom, watu
kila mtu atakuja.
Lucky
wote.
Poa
poa Pauline.
mom.
sana.
Okay.
Mi niko poa, hata nilifika jana Kenya.
Karibu sana. Wewe sasa ndio uko na nini sana mshene mzuri. Watu wenye wameingia home jana.
Si unakumbuka mam, kuna time nilikutumianga ka message nikakwambia kwa nyumba yenye niko najinunulia mpaka sukari.
Eh.
Mpaka
Kuna time ulifanyanga hiyo content.
Mm,
Nilikuwa kwa hiyo nyumba ya Mwarabu, nilikuwa najinunulia sukari, najinunulia majani, kila kitu mpaka food.
mm,
Kazi ni mingi, kuamka ni 6, kulala ni 12.
mm,
Mateso ilikuwa mingi hadi nilikuwa nimemaliza mwaka na one month. Nikawaambia wanirudishe Kenya ama nijilipie ticket nirudi.
mm,
Walinibeba wakanipeleka police station. Ilikuwa Thursday, niende kusign paper huko.
mm,
Nikawaambia kuna pepa nina sign, na hizo pepa zote zilikuwa zimeandikwa kwa Kiarabu.
mm,
Nikawambia kuna pepa nina sign. Wakaniambia kama unataka kurudi kwenu lazima usaini hizi pepa ndio tiketi itoke. Nikawambia kama pepa hizo pepa zote tuende kusainia airport.
mm,
Nikarudi kwa nyumba wakanizimia wifi, hakuna food na kazi nayo nilikuwa nafanya bila kupumzika. Nikafanya hiyo kazi Friday, Saturday, Sunday tukaamka asubuhi nikafanya kazi mpaka saa 6.
mm,
Nikaambiwa kuja tuende uende kukilia na system ndio urudi Kenya. Tukaenda wakanibeba mpaka police station bado. Tukafika police station wakaongea nao maskari, sijui walikuwa wanawaambia nini.
mm,
Huyo askari akakuja akaniambia hii pepa unafaa usign ndio inakurudisha Kenya, ndio utakubaliwa upite airport.
mm,
Nikaambia huyo askari naenda kusainia airport.
mm, mm,
Sasa vile tuko hapo, tukarudi hivi, akapigia mama wa nyumba akamwambia toa kila kitu yake nje, toa kila kitu nje.
mm,
Sasa kufika kwa gate, vitu manguo zangu ziko huko, hakuna bagi, hakuna anything, nguo ziko kwa karatasi.
mm,
Nikashindwa nibebe nini, nilikuwa nimevaa Crocs, nikachanganyikiwa kila mahali.
mm,
Nikasikia niache hizo nguo, nikabeba tu, tukaenda mpaka airport. Kufika airport hiyo Sunday ilikuwa saa 10. Kufika
Airport. Kufika airport hiyo
saa 10 ya jioni na dera na Crocs.
Sunday ikawa saa kufika
Huyu Judith mute.
Judy unyamaze.
Mute yeye ama mudrop ako na echo.
Haya, endelea.
ah,
Ama amute. Thank you, amemute. Tuendelee.
ah,
Nilifika airport kama nimevaa dera na Crocs, hata kuoga sikuwa nimeoga. Ilikuwa saa 10 ya jioni.
mm,
Fika airport hivi like 5 minutes, polisi ndio hawa.
mm,
Huyo kijana wa huyo mama, baba wa huyo tulienda familia mzima airport. Kufika huko bado hao askari sasa, askari wengine sasa sio wale niliona mara ya kwanza, wakaniambia unataka kurudi Kenya?
mm, mm,
Nikamwambia yes, I want to go back to my country. You must sign these papers, they will allow you to you go back to your country. Nikamwambia ninataka nione ticket, nione passport yangu, nishike ndio ni sign hizo pepa mnataka.
mm,
Haya, nikakataa bado, sikuwa nimesign. Wakaenda huko wakachiweka ka meeting, wakarudi wakaniambia naenda na flight ya saa 2.
mm, mm,
Sasa ni saini hizo paper ndio ticket itoke. Nikamwambia bado nipe nini passport yangu kwanza nishike basi. Hakuna kitu napewa. Tukakaa hapo mpaka saa 2 bado hakuna anything, saa 3 bado nimekataa, hakuna kitu na sign. Ukifika saa 4 ndio nilipelekwa huko nikapewa passport, nikapewa ticket, ndio nikasaini hiyo paper.
Poleni kidogo. Mami, kuna kitu nataka ulipea ushauri, nimekutext but hujanijibu. Siwezi kujibu saa hii mpaka nimalize show. Mpaka show iishe. Nitakujibu. Aha.
Niliingia hapo hivyo, nilikuja nilichenjia nguo kwa choo, nikatoa hiyo dela nikavaa trouser yenye nilikuja na karatasi, manguo kidogo, zingine zilibaki huko,
Hiyo karatasi gani?
nikachenjia huko hivyo. Mi sijui ni karatasi gani hiyo walikuwa wanataka ni saini, cause ilikuwa imeandikwa kwa Kiarabu kutoka juu.
Mbona waku translate?
Lakini ulisign,
Mbona waku translate kwa kizungu ndo usaini?
Niliwaambia wa translate wakakataa.
lakini hiyo ulisign.
Ulikuwa unauza kidney.
Finally nikipewa ticket, nikapewa passport. Sasa ndio kuingia kwa hiyo mlango ya kuingia, sasa niingie ndani, ndio huyo nini, huyo kijana akaniambia saini hapa, ndio nikamsainia nikampea tu, mi nikaenda hivyo.
Kabla hujaendelea nataka kuambia watu hiyo kitu ya kusign. Like hawawezi pewa mfanyikazi kama wewe mwenyewe hujasign. Like hiyo ni sheria. Unaona, ukiwa utaki kufanya kazi, mmekosana na tajiri wako, ukipelekwa leba, wachana sio polisi. Sasa yako ilikuwa inakaa fani kidogo, inatisha kidogo kama ulienda kusainia polisi. Hizo karatasi huwa unaendanga leba, ukifika leba lazima usaini hizo karatasi. Zimeandikwa na Kiarabu, ni kusema kuwa hutaki kufanya kazi, kwa sababu ukienda leba utaongeleshwa. Utaulizwa like, ma'am, mbona hutaki kufanya kazi? Useme tu bosi wangu ananichapa, bosi wangu ananinyima chakula, mimi siko comfortable. Sasa kuna karatasi ukifika leba ya Saudi Arabia lazima usign. Hiyo ni automatic. Ukishaenda na bosi wako kama mmekosana na amekupeleka pale leba, ukipewa hizo karatasi, ukiongeleshwa, ulizwe unataka kukaa, unasema hapana, mimi nataka kuenda nyumbani. Hawakulazimishi. Ukifika pale leba ulazimishwa ati uende kufanya kazi, una sign hizo karatasi kuwa mimi nataka kurudi nyumbani. Ndio ule bosi wako, wao pia wamepewa chances za kupata wafanyikazi. So kama mtu alikuwa amebaki maybe na chance moja, kesi zake ziko mingi kwa leba, anaweza kosa kupewa mfanyikazi afungiwe. So wewe kusign umemfungulia pia yeye apewe mfanyikazi mwingine. Sijui kama tunapatana hapo.
Ni hivyo nilirudi Kenya hivyo hivyo bila anything, sikulipwa salary yangu ya 2 months, lakini nilikuja, I thank God niko mzima.
Lakini bora ulirudi kama uko mzima, hujarudi kwa casket. Hiyo ndio shukuru Mungu. Uko na mikono miwili bado utafanya kazi. Nasikia bado uko na chance mingine ya still young. So Mungu ndo anajua. Yeah.
Na sasa wewe ulikuwa unanunua sukari kiasi gani na majani? Hapo ndio utaturudisha kidogo.
Sasa like unajua nilikuwa na wifi sikuwa napewa anything. Nilikuwa nanunua sukari yenye nitamaliza nayo mwezi ni like 4 kg. Kwa nilikuwa nakunywa strong tea asubuhi, strong tea jioni. Hakuna food kama wananunua food nje, wanaenda wanachifungia kwa room wanakula. Nilijaribingi kucomplain kwa ofisi, ofisi inaniambia sasa vumilia, ulikuwa umeitika kutoka Kenya, hiyo video ulichukua eti no changing of the house until you finish your 2 years contract. Ofisi ya Saudi ilikataa kunisaidia, ofisi ya Kenya nilijaribu kucomplain nikiwa na 3 kabla sijamaliza 3 months.
Pauline, nikuulize. Pauline, niko na swali. Before ukuja ulifanyanga video ukasema utakuja kufanya miaka 2.
Yes.
You know how to cook husband.
Yeah, to cook as to eat husband.
And they fix the kids, the heads of the children. So, unajua kuna yani nasikia nimekasirika, unajua hiyo baadaye aliniambianga, lakini sasa unaweza mtu akunywa.
Eat everybody in the fridge.
Kwa hivyo unataka kusema ulikunywa strong tea mpaka hiyo one year yote ikaisha mama? Ama kuna siku ulikuwa
Unaona, kuna time mama akipika hakukuanga anapika daily. Siku mama anapika ndio unapewa chakula kijiko moja. Sasa kama unataka kukula mchele, unataka kukula anything, unajinunulia.
Walai unajinunulia sasa.
Na hiyo kijiko moja siwezi survive nayo. Haki wewe ulijaribu.
Hawa wanacheka.
Mimi nayo ndio
Nilijaribingi we.
Jupiter, nimekuona ukicheka.
Wakati nilikuja hata ungeniona ungenihurumia.
Wewe ndio umecheka. Watu mtu anasema fungua kamera kidogo mam. Mumuongezee weight ama?
Tumuone vile alikuwa survive na strong tea.
Achana na Pauline.
Lucky Mom,
Pauline ndio unapikia. Unajua
Wacha ni mzumu kidogo
Lucky Mom.
Siwezi fungua.
narudi. Wacha ni mzumu. Tulia ni kuzoom.
Survivor, the survivor of strong tea.
Tulia.
Hebu tu
ngoja, unajua sijasema Pauline.
Survivor ameweka account private. Survivor wa strong ameweka account private.
Unajua amesema alikuwa anapewa mchele kijiko moja. Usifikirie ni ya kunini ya kukula nayo. Unajua maybe hiyo kijiko kubwa. Hebu Pauline tulainishe hapo kidogo.
Serving spoon.
mama, mimi hata ikuwe ile kubwa, mimi nakulanga sahani ijae mpaka mnyanya afanye.
Serving spoon. Ile serving spoon ile ya kupakua.
Ni ya kupakua.
Hiyo ndio nakuwekea. Kuku nayo unakulanga ukikata, huwezi ona kuku. Kuku unakula ile time unakata.
Ikiwa mbichi?
Hivyo tu unaikula na macho, unakula na macho. Ikipikwa uioni.
Eh, nimefikiria tu unakata unatafuna.
Hapana, unaikula na macho ile time unakata hivyo, ikienda kupikwa ikimaliza uoni.
Hao walikuwa tu wachoyo.
Hao walikuwa ndio
Eh, hakuna unajikukusi ndio nilikula mpaka zikanishinda.
Mungu anisaidie na hiyo rafiki yangu mimi singe survive.
Ulikuwa Saudi? Ulikuwa Saudi?
Yaani ilikuwa Saudi.
Eri Oman sijui. Oman unapewa chakula. Lakini
Huku nice, heri huku nice.
wewe Medusa sio mani yote. Medusa wewe sema eri kwa bosi wangu. Acha nikusema eri Oman.
Heri hapa kwangu.
Sasa wewe usiseme hivyo, rafiki yangu amekemboi na tunawekelewa mzigo gai, ukijua venye tu. Lakini mama, unakumbuka nikikwambia yule msichana mwenye alikuwa anajipendekeza? Unakumbuka nikikwambia hiyo story?
Eh,
Haya, alikemboi akatuacha.
umekuamilia ndio maana unang'ang'ana ukiangalia kama unasema Mwarabu na mfanyikazi mwingine.
Jackie naweza sema kitu.
Ndio maana umehurumia Mwarabu atiana mfanyikazi mwingine.
Mimi sihurumii mtu juu hana mfanyikazi, ni juu walisema hakuna mtu anaweza trust kwa nyumba, na sasa hakuna mtu, niwafanyie nini?
Jackie.
Wewe
Nitoroke? Mi siwezi toroka, ikishindikana nimerudi.
ukimaliza kutoka kwa Mwarabu ukuje ukae na mimi kama Mwarabu anaweza kutrust.
Tulia, nimekuwa hapo kwa trust. Hakuna mtu lakini wewe anakutrust. Hakuna. Hivyo wewe uko amani, hakuna mtu. Guys, are you listening? Guys, are we together?
Uzuri sikiza SK sikia, uzuri mi nilienda mpaka kwa leba nikajaza kila kitu, sikuwekelea hivyo ati nikae hapa ni renew hivyo ujinga ujinga,
Eh, yes, ma'am. Mm.
Wewe tuambie hivyo, wewe
siwezi.
Fanya kazi mama, usiende
Niraba,
utarudi hapa tuambie.
Kenya. Kenya ni kubaya.
niraba nitaenda kwa nani?
Ngoja tuendelee, mimi nataka kufuatilia hii njaa ya Pauline kwanza. Pauline ameshafika Kenya sasa hivi
Pauline, endelea.
hiyo njaa ndio nataka kufuatilia. Nataka Pauline atuambie aje, anaweza advise wale watu wenye wanaambiwa wavumilie bila chakula, because hiyo ya kuvumilia bila chakula mwaka mzima na one month, ana hiyo pesa akinunua chakula alikuwa anabaki na ngapi? Hapo ndio tunataka kujua alikuwa anabaki na ngapi.
Haya, sasa kila mwezi nilikuwa natoa 150 200 juu siku kwanga napewa wifi, so unapata saa zingine natuma kwenda Kenya 650, pesa ilikuanga nayo kidogo. Alafu kusurvive na strong tea na chai, nguvu zinakuishia, unakaa weak. Ukijaribu kufanya kazi unafanya kidogo, unasikia nikaa unataka kwangu, hata we mwenyewe unasikia mwili yako iko weak kufanya kazi. Nao ndio nilijaribu sana kuvumilia mpaka nikasema ikifika mwezi wa 8 sikupewa salary. Baba akaniambia eti uliona mama alikuwa mgonjwa, alikuwa kwa ward, sasa utavumilia, mwezi wa 9 utapewa salary. Sasa nikanyamaza tu, ndio alinipea 200 peke yake ya shopping na kununua internet na wifi yangu. Sasa ikifika hii mwezi wa 10, sasa mambo ilizidi kabisa, sina salary, sina anything. Sasa wameanza kuwa wabaya, kelele ni kila saa, lakini nilikuwa nimezoea kelele tu. Ndio nikamwambia tu sitaki kazi, nataka nirudi kwetu. Akanichukua video akatuma kwa ofisi, akasema nimekataa kufanya kazi, nataka kurudi Kenya.
Ofisi ikamwambia kama amekataa kazi anataka kurudi Kenya, muache arudi. Ndio akaanza hizo maprocess hivyo sasa. Na simu walikuwa wanataka kuninyang'anya simu.
Si waambie si boss Pauline before when, waambie si
Nilikuwa natembea na simu yangu.
Endelea na point.
boss wote utaambia utaki kazi na aku release. Si wote.
Mi nayo nilimwambia sitaki kazi, nataka kurudi Kenya na alikubali hivyo.
Wewe ulikuwa na bahati.
Ulikuwa na bahati
Hivyo tu. Hivyo tu na nikarudi Kenya hivyo. Niko sahi, jana ndio nilifika.
jana.
Sasa yuko nazunguka.
Umeta
Umepata mtu
Niko hata
Tupate
Umekula ugali?
niko kwa nyumba nimekuja kwa
view once. View once Pauline haraka haraka kabla Lucky Mama hajarudi.
Umekula? Ngoja. Ngoja
Nilikula ugali na sukuma
umetolewa
Pauline.
ndio nilikuwa nimemiss.
Pauline, kidogo nikuulize swali. Pauline, umekula?
Niulize. Nilikula ugali na sukuma ndio nilikuwa nimemiss.
Have you eaten before you eat? Tulia, sikiza swali yangu.
Usiulize ile swali lingine.
Have you eaten before you?
Usiulize ile chakula ingine wewe.
Tulia, sikia swali yangu.
Nothing.
Have you eaten before you eat?
Yes,
Have you eaten before you eat?
I've eaten, but
But you have not. Have you eaten before you eat? You have eaten but you have not eat. Taliba. Anyways, let me keep my mouth shut.
yes,
Hiyo ndio hiyo swali iliulizwa comment section.
because I was too much stress.
Hivyo umeelewa kitu ninauliza. Ni mtu aliuliza ako wapi?
Yes, I've understand.
Ndio huyu. Huyu ndiye aliuliza. Acha ni mkatagi huyu.
hata mkiuliza Pauline hizo maswali.
Sasa nawauliza kama niko hapa naweza fanya process niende country ingine.
Ah.
Tulia kwanza ukule. Si ukule kwanza.
Yaani wewe hata
Ah, nauliza tu, ni swali nauliza.
Tulia kwanza ukule ushibe.
hata Christmas inakuja, si Christmas inaingia.
Eh,
Si Christmas inakuja.
Like mom, mwambie angojee hata mwana wa Yesu azaliwe akule maandazi.
ni kule kwa
Usiende kupata tena kwa strong tea.
Aja, yaani ulikuwa umefungiwa ngoja hakuna kuingia hayo mambo.
aki jamani, miaka
Unaweza fanya process urudi ni sawa, lakini si upumzike kidogo.
ndio nataka kupumzika. Yaani mtu aliniambia ati waliharibu passport yangu.
Host ai, nchi ingine maybe host ona comment za Mora.
Mora anasema nini? Mora mwenye anasema ati anaweza ongeza.
Kulwa kwanza, anamwambia kulwa kwanza acha mbio.
Sasa anakuwa nini saa hii? Huyo amekuja akiwa na stress, amekuwa frustrated. Unajua kuenda kwa
Nilikuwa stress, nilikuwa na stress, hata sina appetite.
Kukula kunywa strong tea hata una nguvu. Nguvu iko wapi?
Alafu saa hii tena unataka kuanza kunini kwenda nchi ingine.
Natoa wapi?
Ngoja kwanza nikikuuliza nasikia baridi.
Nakuuliza tu.
Oh my God.
Lucky mama,
Yes.
kuna kitu kuuliza. Unaona ile story nilikwambianga ya hawa hii boss wangu msichana wake kunipiga mapicha hii nikikula. So huyu dem vile walinipiga picha nikamkataza, sasa akanikasirikia. So siku hizi niliamua kuwapea silent, lakini sasa hivi wako na wasiwasi, wakiona uko huko juu unatengeneza room zao, wanakufuata tu mbio mbio, wanatuma mtoto, wanakuja kuangalia kile unafanya, wanadhani nataka kutoroka. Sijui kwa nini.
Walikuwa na kupiga picha ya kazi gani?
Sasa tena umeanza kuogopa wakikutafuta.
Yaki okay, nilikuwa walikuwa okay, nilikuwa nakula wananipiga picha, yani wanakupiga tu picha wakitumia marafiki, wakicheka, wakikusengenya.
Unaogopa mbona?
Yani nilikuwa na hate tu hiyo kitu, nikawakataza.
Wewe ulienda kukula ulienda kukula hawa hawa.
So hapana, ya kukula tu, unakula unapiga picha.
Ulikuwa unakula penye wanakuona. Ngoja. Ma hii jina yako tena uweke jina naweza kusoma. We parrot nitakupiga. Bea, umemaliza how many months girl?
Sema Medusa, niambie, nakwambia
Umemaliza miezi ngapi penye huko?
namaliza miezi 6 ni 24th this week.
Au alafu unaogopa nini? Si unawakataza? Kama uliwakataza wakiona kama unataka kutoroka shauri zao, we fanya kazi yako, hizo zingine ni kelele.
Ukiingia kwa rumu anakufuata ndio.
Anakufuata, si unatoa nguo zote, unabaki uchi,
Si rumu
Unatoa
akuje kupata ukiwa
yangu
si wewe umekuwa uko na bodyguard.
uchi.
Sio ni kukuwa na bodyguard sasa inakuumiza nini? Ama unaogopa?
Sasa si we shukuru, kwani si shauri zake yeye Yeye ndiye ana siku moja utapata wakati unakuja ndio utakuwa umeharibu hewa hata wairudi.
Wewe na mimi CK wacha afanye hivi, mtoto akimfuata kwa rumu yake, apee mtoto kazi, kama ni kumshikia manguo ama kifagio.
Si room yangu, si room yangu, room zao.
Hata si hivyo. Lucky mom, lucky mom, siku moja huyu ataenda kufanya usafi.
Nikienda huko juu siongelezwe.
Bahati mbaya, unajua maybe unaweza pata alikuwa amekula kitu tumbo iko na gas, apate ameharibu hewa, hawatawahi rudi, wataanza kusema unanuka, hawatawahi rudi.
Ai, nao mbona wananyampa wananyampa nyampa hata kama uko hapo nao.
Mimi nakuzuia wewe usifanye hivyo.
Mtu ananyampa ananyampa na huko ananyampa alafu anaendelea kukaranga. Ananyampa huko anashika hivi anakaranga tu. Ukasikia kama unakufa lakini unaweza kufanya. Mtu
Wewe
Ah, Lucky mom
ananyampa alafu anakuangalia.
unachanganya na yako, pia wewe unachanganya na yako inakuwa perfume kong.
leo ni leo.
Alafu anasema alhamdulillah, alhamdulillah. Mtu ananyamba tu, yani mtu ananyamba tu, yani tu anaona tu ni kitu ya kawaida.
Waja niulize, hebu waja niulize swali.
Ukasikia kama
Eti ukiambia bosi wako unataka uende, anakuambia fanya 3 months then uende, ni ukweli? Hapana, 3 months contract ni 24 months.
Hakuna bosi atamwambia. Huyo ana imagine kama bosi atamwambia. Hakuna bosi anakuambia ni nyinyi mnakatalia wenyewe.
Oh, umesema ako imaginary world. Contract inaweza toka before ufanye medical. My agent amenituma hapa eti ni contract hiyo ni after nimeitisha passport. Amekutuma wapi? Amekutuma kwa Lucky Mum. Sasa si
Tuma hapa kwenye tuko. SK ni nini sasa?
Sasa umesema hivyo, umenikumbusha kitu. Watu walikuwa kwa training, ati wakapewa namba yangu, wakaambiwa ukienda Saudi Arabia chukua hii namba, mtakuwa mnapiga.
Faith,
Sasa waliniambia, tuliambiwa wewe ni mkubwa wa embassy, ukifika Saudi Arabia tunakupea. Sasa
Faith tulia. Lucky Mum, nataka nisomee Faith hii message. Faith, nataka unisikize.
eh,
Ameandika hivi: contract inaweza toka before ufanye medical. My agent amenitumia hapo ati ni contract. Hata chenye anaandika ieleweki. Hebu mpandishe.
mimi nimeielewa.
Hapana, yani anamaanisha
Isha ACK
amesema
amemaanisha hivi, amemaanisha, wacha nikwambie,
anamaanisha
ameuliza
Ah.
amemaanisha agent amemtumia contract.
amemaanisha amepata boss, amemaanisha amepata boss,
Sasa si unaona anaandika vibaya. Kama umetumiwa
amesema sikia,
Elewa kuna
contract we relax.
anauliza
utaelewa bana.
Ng'ombe mmoja tuko na masikio miwili.
Nimeelewa. Faith, waambie nimeelewa, nishaelewa. Amerudia, yeye ndiye alikuwa na type vibaya. Nimeelewa.
So, ni vizuri hivyo vile anamwambia ni iko sawa, yeye amepata contract aende afanye medical, it is possible.
Eh. Eh.
Na akitoa akimtumia contract aende afanyie medical kubwa, aanze safari.
Yes.
kuna anauliza swali hapa juu.
Aya. Huyu anaitwa Eva Mpole, tumia Talkcom.
Una download?
Eh.
Nini nilikataa? Nuru Talk nilikataa.
Ami sijai mi Nuru Talk niliuploadingi.
Abia anaweza tumia Abia pia.
Mm?
Abia pia iko sawa.
Mimi Nuru Talk niliupload, nikaweka namba yangu, nikapewa zile free minutes for 30 minutes, nikapiga nikadelete.
Kwa nini sasa?
Wewe unataka vitu za shortcut wewe, hata tumesha kuona.
Kwani nafanyia nini na niko na Talkcom?
Talk kwa mwakupea kazi huko Mombasa. Kama bosi ata na kuna mtu anauliza kama ukipatwa na msiba unaweza enda nyumbani, ita depend na bosi wako, lakini kwanza depend na bosi wako.
Umesema wanipee kazi nikuwe ambasada wao. Ina depend na boss.
Lakini kuna vitu zingine, kama kuna msichana ako Lebanon sahii mtoto wake alikufa juzi, bosi amemwambia aende kanisa aombewe, asiende kanisa aombewe.
Delma tuache.
Hiyo kitu imeniuma, lakini
Ah,
Eh?
ati watu wanakufa,
aende kanisa kuombewa kwa nini?
ati asahau hiyo, ati bosi atume pesa ya matanga nyumbani.
Hey, ninatoa nguo ninatembea uchi.
Na ni mtoto wake tu mmoja mwenye alikuwa ameenda kutafutia. Yaani nasikia tu sijapata nguvu vizuri, lakini ni
Mimi natoa nguo natembea uchi.
Mtoto miaka mingapi Lucky Mum?
mtoto mdogo alitumwa kwa duka na nyanya yake akagongwa na boda.
Pole pole.
Miaka mingapi?
I think
Pole, achana na miaka kwanza. Mtoto ni mtoto. Pole, condolences to the family. Mtoto
I think
Wewe naye
ameaga.
alikuwa kwa moja.
mbona wewe naye unapeleka watu kama unapeleka mtu kama gari?
I think ni yule alikuwa kwa group la Kimam.
Ai,
Hapana, sasa Kitash, honestly, like mom, honestly kuuliza kusema tu kweli.
ai, hapana, si hivyo.
Tusemezane tu kweli Kitishi, nyinyi wote akina Faith.
Lucky mama amesema vizuri, msichana amepoteza mamake. Miaka ya mtoto tunafanyia nini? Honestly speaking, vitu
Lakini wewe si ungekuwa moderator Eswa ungeblockingi watu. Sasa hivyo ndio unamjibu aje?
Aki mtu
Namjua. SK wewe.
Juu sasa ona Kitish, acha niwaambie ukweli guys.
mtu hajamaliza hata kuongea, umesharuka umeongea, si unaacha mtu akaongea kwanza.
Let us learn, no. Bea, let me tell you something. Let us learn to have this.
Leo uko na nyege, leo uko na nyege wewe, tulia.
Si nyege Lucky mom.
SK umekunywa
Sawa
Unaacha mtu anaongea
nini?
basi mwambie miaka.
kwanza,
SK ngoja ngoja, tulia tulia tulia.
Aya basi mwambie miaka.
unaacha mtu akamaliza,
SK tulia tulia.
Hataki mtu aongee, anataka tu peke yake aongee.
Umekunywa nini? Umepewa shisha?
Anyway, mimi nimenyamaza hadi next year.
unaacha watu pia wanaongea. Mtu hajamaliza kuongea umesharukia.
Bea ongea.
Kuna watu wengine wapendi hivyo, unaongoja mtu akamaliza kuongea then wewe kuongea. Kuna watu wengine pia wanataka kuongea,
Nitakuja na hiyo kesi,
lakini mama tuongee sasa.
nitakuja na hiyo kesi baadaye kwa sababu the reason why sijafuata, bosi wake walimwacha kwa nyumba kama amefiliwa, wakaenda vacation, so watarudi Friday. So nimemwambia hata tukianza kuwafuata wakiwa vacation wanaweza kosa kumsaidia, warudi wakiwa pale kwa nyumba, tuanze kuwasukuma wakiwa na huyo msichana ndio wamwachilie. Juu saa nilimwambia tukianza kufuatilia sahii wako vacation, wanajienjoy ama wanasikiza mambo yako. So wacha warudi kutoka vacation juu walimwacha kama amefiliwa, warudi tuwasukume waachilie msichana wa wenyewe akuje kuzika mtoto wake. Hivyo tu, ni mtoto mdogo, yeah. So tumwombee tu.
Hao watu hawana huruma ama nini? Yaani hao watu hawana huruma ama ni nini?
Ati anamwambia ati aende kanisa aombewe, ati atarudi ampeleke kanisa aombewe, na alafu mtu wa ofisi anamwambia kama unataka kwenda utupee $2000.
Ni watu walizaliwa na nani?
Yaani kuna vitu zingine hata sielewi, au ni wale wenye wanataka viboko. Tutawasalimia tu hiyo siku ikifika Friday, wakati hao watu wame...
Inatakikana wasalamiwe.
Mi na prefer bosses wanasalimiwa wakati wako karibu na huyo mwenye ako na shida. Tukiwasalimia wakiwa mbali, by the time wanamaliza vacation, hiyo story itatoka kwa kichwa yao, watazoea. So juu hawajui kenye atafanya, wacha wafike Friday tuwasalimie, wamwachilie hapo.
Na mimi hawa wangu waliniambia kwa ofisi iliniambia ukinini ukimaliza miezi 8 utake kurudi Kenya, unarudi bila zawadi, utapewa zawadi.
Kwani zawadi gani? Ulikuwa upewa zawadi gani? Ah,
Hizi ni gani tena Vivian?
Waliniambia hautapewa zawadi.
Bora uko hai, bora uko hai, unataka zawadi ya nini?
Maliza miaka 2 watakupea zawadi.
Ni zawadi gani hiyo unapewa? Mwingine ulisikia alitumia mazawadi hazijamsaidia amekuwa yellow. Aki msichana aliona picha yake amekuwa yellow. Sasa zawadi gani wanakupea?
Kunani? Hakuna, si ni kudanganya tu, jikaze kazi.
Kwa hivyo wameona kama umekosa mazawadi.
Eh, zawadi ndo wanajua.
Sasa za matakataka wanatupeanga zimefika kwa magoti. Kwa nini kwa miguu chini?
Mimi kwanza nangoja zawadi za Katishi tukuje kushare zake venye
Uye ube. He, ngoja
Karibu nimwambie inatakikana zawadi ama inatakikana pesa ya mwezi mzima. Si ukienda Kenya ukiwa umemaliza miaka 2 unatakikana unapewa pesa ya mwezi mzima. Free.
Vivian, wengine wana home na karatasi na wewe unataka home na mabags.
Si unaona Pauline ulikuja
Eh?
Ona, wacha nikuambie Faith, wacha nikuambie Faith.
kuja
Ni heri uende na karatasi ukiwa hai.
Mi nilikuwa airport na karatasi ya Amazon.
Hapo haina shida. Hata mimi nimechai enda na bagi na manguo nikarudi na bagi na nguo mbili.
Pauline, alafu ukisukuma mzigo wako kwenda mbele Waarabu unapata wanakuangalia.
na karatasi ya Amazon.
Halafu wacha nikwambie Pauline, kama unaona uko
Ameshuka.
Yes.
Nairobi utaweza nini, utaweza process uende nyumbani ukiwa unaongoja nchi ingine. Kuliko ndo ukae tu. Ili uprocess ukienda ukikaanga ukiongoja ukiitwa.
Unajua kitu fani ni vile ataambiwa, unaona kama saizi watu, unaona kama saizi Pauline, watu watakuja kwa inbox yako wakikwambia wanataka kukupeleka mahali juu wanaona uko desperate, watajua hiyo pesa yenye ulikuwa unanunua sukari yenye ilibaki utasafishwa nayo. Sasa hii utafika tu,
Hapana, si pesa yenye anatumia. Anaenda nchi ingine bila tu. Anaenda nchi ingine hizi zingine zenye hakuna do.
lakini obviously kuna watu wataenda kwa inbox yake sasa kumwambia kama anataka kuenda Omani angije nini atoe pesa ya medical nini, lazima atapata wateja.
Hakuna kulipa nini. Usilipe. Huyu ni ex. Huyu ni ex, asijaribu, usijaribu Pauline kudanganywa.
Ati utoe pesa. Omani hawatoi pesa, unatoa pesa ya medical unajitolea mwenyewe.
Unaona Pauline anakuwa mrefu kwa kuwa mtu amesurvive na strong tea alafu aende kusaidia wenye walikuwa wanakunywa chai.
Wewe ndio unaenda mpaka wewe ndio unaenda kutoa, wewe ndio unaenda hospitali, unaenda unatoa.
Vivian, wewe unaona Pauline amesurvive na strong tea. Alafu aende kutoa pesa kupea mtu mwenye alikuwa anakunywa chai na mkate Kenya.
Si ni juu yake.
Hai.
Mimi nimemwambia Omani hawatoi pesa, anaenda mwenyewe hospitali atoe 12,500.
Imagine.
Aya, kama ni Lebanon wanakushughulikia kila kitu.
Sinasikianga wanasema mtu analipanga medical.
Ya medical peke yake 2,000, 10,500. Kuna mwenye anaitisha 12,500, inategemea.
Itishangwa 15 juu ya clearance ya airport.
Hakuna airport unatoa 5000 ya kupita,
Ni we uligongwa kugongwa vizuri.
Someone check on SCK kama anapumua. Someone please.
Inalingana na agent wako. Mimi pia nitoa 15K.
Muniwache.
unatoa 5000.
Lakini mama, si unaona hao watu wako ndo wananichokoza. Nimemute nikitype katisha na ni ana complain nikiongea.
Lazima tuangalie kama unapumua bana.
Hadi gari yako hapa strong. Nyie endelea na story.
Mimi niko na hasira tu, minibosi ameniuma kama niko hapa tu, lakini nikimaliza show nampiga mpaka anashangaa. Hawezi kuja kuniuma nikifanya show.
Amekuuma.
Yeye amekuja
Jipake mafuta. Pole, jipake Vaseline.
ameniuma, ametoroka, namuita na nikimaliza show naenda kumpiga mpaka nimeshindwa kupiga.
We pole,
Umpige.
Lucky man, Lucky man,
Alikuwa amemisi kudekezwa.
jipake ka Vaseline.
Lucky man. Judy anasema
Eh?
Pauline, raundi uombe Mungu juu hata huko Oman, hata kama huko Oman wengine wanajifanyianga shopping ya kukula.
amenunuliwa soda.
Uombenge Mungu upate mtosi mwenye atakupea chakula.
Amenunua soda gani?
Amenunuliwa carton za soda, soda za kwenda nayo Kenya kama zawadi.
Koka ama fanta?
Shwali soda. Sasa soda utabeba aje shwali hao?
Ako wapi? Ako country gani? Saudi Arabia?
Ndio huyo anacheka hapa, sijui ako nchi gani, ati amenunua soda anaenda nayo Kenya kama zawadi.
Na unajua watu walikuwa, mimi hata sikuwa napewa,
Ati soda? Hakuna soda Kenya.
mimi sikuwa napewa soda.
Nimemwambia akunywe zote, ati ataziwacha hapo kwa room. Angekunywa tu zote.
Mimi nilikuwa na sikuwa napewa soda, lakini nilikuwa nangoja mtoto
Labda waliweka kitu, labda wameweka kitu utajuaje? Labda wameweka kitu ndani utajuaje? Mbona wakupee soda upeleke Kenya?
Na si wamesili.
Zawadi. Mbona nyinyi mko na
Yaani soda zenye hazijafunguliwa zinawekwa aje kitu ndani?
mwingine amepewa soda zawadi, mbona mko na
yani SK
Wanatunganga sindano.
wivu?
Hmm?
mtu anaweza enda, kwani soda
Mwenyewe anasema hapa. Tuende comment section uone vile anasema ati amepewa soda.
Soda wanatunga sindano mzuri sana na wanaweka sumu. Ona huyu.
Ketata.
Ni zawadi, ni zawadi amepewa.
Umesema wanaduka shida. Umesema wanaduka nini?
Ati shindano.
Wanatunga sindano mzuri sana na wanaweka na wanasindikiza.
Nyinyi mko na wivu juu hamjapewa. Nyinyi mko na wivu juu hamjapewa.
ya watu sisi soda ni
Ami,
Ona huyu.
watu wana pack na kufunga. Si mtu ataweza enda iwekwe Kenya anataka ndio zifungwe ziletwe zikiwa sealed. Kwani unataka
mimi hao watu
Alafu
Alafu hao wako na wivu juu hamjapewa soda kama zawadi.
siwaamini. Ah, mimi siwaamini.
nimepewa soda.
Aki mko na mambo. Hey.
Ah, ah.
Nani yule alisema ati akienda bila kumaliza konda hatapewa masawati?
Vivian.
Vivian, ni Vivian.
Mimi sitapewa zawadi nikienda na miezi 8.
Zawadi tena. Wapili zawadi.
Nikienda na miezi 8 zawadi hakuna.
Sisi hatutaki zawadi, tunataka watu wazima wako na uhai wenye wataenda kampuni nyingine.
Ah, lakini si wale wabaya. Mtu akipewa soda tu akunywe kwa raha yake.
Na unajua, na nilikuwa nataka kusisitiza kwa kitu ya Pauline alikuwa anasema
Si wote wabaya. Pauline, wacha tukupee roho kama ni Omani, wewe kuja umejaribu maisha ya Saudi imekushinda, jaribu Omani, jaribu wapi? Kuja tuendelee na maisha, shida iko wapi?
zunguka kama zunguka zunguka kama
Kuna kitu hapa nataka kuwauliza. Juzi kuna mvua imenyesha, alafu kila mapozi ziniona kwa balcony wanachukua video. Hizo video wanapeleka wapi?
hawajaiona
Wana hizo video wanapost.
Hadi wanaendanga kwa mvua.
Wewe
Si wanapost
Wanapost
uonange hao watu wanachukuanga hadi chakula.
kwa stori zao.
Hawa watu mbona
Wewe unauliza bei hii
na kutumia
wanasimama
na
marafiki.
wanyeshewe ni kama hawajaiona mvua?
unaonanga hao watu wanachukuanga hata chakula video. Hata chakula yenye wanakula wanachukuanga video.
Wanapiga picha kila kitu, kila kitu wanapiga picha.
Kila kitu lazima
Mimi niliitwa tuende kuona mvua.
Hata miti,
Nani aliitwa tena na bosi wake kuona mvua?
hata
Mi hadi niliamshangwa saa 9 ya usiku nione mvua. Kai, hawa watu.
juu inachukuanga time kunyesha, juu inachukuanga muda kunyesha. So, ikinyesha wanaona ni baraka, wanasema Mungu amewakumbuka.
Mimi nilipelekwa huko Salal kuonyeshwa kama vile mvua inanyesha, vile iko kama Kenya, vile ni green.
Vile iko smart, mvua ikinyesha wananiita mbio, kuja toka toka, kuja one, kuja one mvua, mvua ndio inanyesha.
Unawaambia Kenya ni kusmart kuliko huko. Mi niko na video nikiwaambia Kenya ni kusmart kuliko huku mnatuleta.
Au walikuwa wanadhani sisi ni maskini. Siku moja tulikuwa tumekaa kwa gari. Sasa wanapiga soda wanaonyesha mama wenzao sijui nini. Mi nikangoja tu nikatafuta tu ile picha ile yenye Kenya ile wanaoneshanga Nairobi vile inakaa, nikamwambia unaona hapa ndo Kenya, unaona vile inafanana. Ati mbona ni smart? Huko ni matajiri. Nikamwambia huko sisi wote ni matajiri. Sisi wote hata kwetu tuko na wafanyikazi.
Nile tunakujaga kwa Facebook clear akili ya kuhesabu pesa.
Wacha niwaambie haraka haraka kabla bosi wangu hajasikia. Bosi wangu aliniuliza, "Wewe uko na gari?" Nikamwambia niko na gari mbili.
Sema uko naye hata kama una. Mimi niliwaambia tuko na nyumba 7 bedroom na hata bedroom 7 iko wapi? Nikamwambia, akasema unapanguza.
Hata
Niliwaambia niko na wafanyikazi wawili ni waajiri huko na wako wapi?
Aya, Meduze, mimi picha yenye nilipigaka kwa gari ya jirani ndio nilimuonyesha, hii ni gari yangu, hii nyingine tena black.
Waongo.
Walai
Wakani
hata
gari uongo nini?
Waongo.
Si pia wewe uende
niwaambie
unawaambia
uonyeshane.
wacha niwaambie,
Lakini hao watu wanapenda hivyo.
Usiwahi sema, usiwahi hao watu wewe una kitu.
hatuna lolote, watakudharau.
ngoja ngoja ngoja, ni vile tu unajua Mwarabu anakuonanga kama mtu unaweza ona mtoto wa class 2.
Kila kimamu nikuambia.
Unajua mtoto wa class 2 unaweza muuliza uko na gari, asema niko na gari, anajua wewe ni mjinga, una gari unafanya nini kwa
Ni ukweli. Wacha ni alafu lucky mom, alafu akaniuliza unajua kuendesha? Nikamwambia yeye najua, eti tuende uendeshe yangu. Nikamwambia yenu iko na post steering. Anajua niko na gari.
Josifu. Mimi walinionyesha ndugu yao, ni askari. Mimi pia niliwaambia ndugu zangu wawili ni maaskari, wako na mabunduki. Pia niliwaambia niko na hata wako wapi sina.
Sasa wacha nikwambie Lucky Mama, mimi nilikuja kwa hii nilikuwanga nafanyanga usoja, nilikuwa nafanyanga usoja, nikaweka ile picha ya usoja, akanini akarai,
Mi niliwaambia nilikuwa daktari, ni venye nilikuja kuclear mind juu ya kufanya surgery nyingi. Sitaki ujinga.
Ati mnafulia
alikuja mbia akaniangalia hivi hakuamini tena akarudi.
Tulia, tulia, shh.
ati
Ngoja, ngoja guys, kuna kitu imenipita. Nani huyo alikuwa soja? Nani huyo boss wake ana view status ana like? Nani ni wa Fifian?
Ni mimi ndio niliweka, yani niliweka nini kwa msuti, yani niliweka tu ajue nilikuwa nafanya hiyo kazi.
Ooh, Jesus.
Hey, mimi ni soja bwana, mimi ni askari.
Mimi naye ajongi kama anaekanga status.
Ala.
mimi niliulizwa kama tuko na machine wash, niwaambia tuko nazo hizi zote mbili tuko nazo huko.
Mimi nimpate kwa status zangu.
Tunatumianga tu machine wash.
Kwanza hata sija save contact zake, ziko tu zina hang up. Ana view status zangu kazi ya kazi which akaone status zake.
Mimi niliweka kwa nini, niliweka picha ya polisi ndio ajue mimi ni mpolisi hata kama anafanya hii kazi. Hey, wewe nilikuwa nataka nimwambie mimi ni polisi.
wewe ni polisi undercover, wewe ni polisi undercover.
Eh, nilikuwa nataka ajue mimi ni polisi, nilikuwa nafanya kazi ya nguvu.
Sasa mimi nimerudi hapa kwa soda kwa Judy mwenye amenunuliwa soda. Unajua hao watu wana imagine kama hatunanga soda. Unajua wanakunywa soda hata mtu akupee. So anaona tu yenye alikuwa anakunyima akupee muende mkunywe na familia yenu huko Kenya.
Lakini mama, acha niulize, mbona watu wanaonanga soda kama big deal na sisi hata Kenya tuoni soda kama big deal?
Mimi nilikuwa nanyimwa tu soda, sikuwa nakunywa, lakini nilikuwa nangoja watoto wakisahau penye ziko naenda nazikunywa kwa choo zote. Na tupa chupa.
Yaani hao watu wanapenda soda. Soda wanaona kama kitu ya maana.
Ona juzi
Soda na
Wanajificha
Makimamu juzi wakaleta soda.
Indomie, soda na Indomie.
na hata si tamu.
Wakaleta soda. Juzi wakaleta soda. Penye walileta soda wameweka hapo, watoto hawataki kunipea, nikanyamazia tu, wakakunywa wakamaliza, wakaenda wakaficha, wakaenda wakaficha. Nilienda nikainama tu mzuri, niliwekelea yote, nikarudisha chupa hapo. Kuniuliza nikamwambia mimi si
Kuna soda na nini?
nilikunywa na nilikunywa na chupa.
Mimi kuna siku nilipata soda wa maachilia hapo. Soda kamoja tu hivi ilikuwa ya kijana wa 14 years. Nikaenda nikachukua nikakunywa nikatupa huko mkebe. Akakuja akaniangalia, hajui kuongea Kizungu na mimi sijui Kiarabu. Akaniangalia mimi najifanya simuoni. Akaniangalia akamaliza akatembea akaenda akaambia mama yake hajaona soda. Nilimwambia mimi si
Mabubu wawili mka
haezi niongelesha, sasa ataniambia nini? Hajui kiongelesha Kizungu, mimi sijui Kiarabu, hawezi kuniambia chochote. Tuliangaliana tu na kwa roho najua anataka tu kuniuliza soda na hizi niuliza. Nilikunywa tu na nikanyamaza. Na keki. Kwenda kuangalia hakuna keki. Aliniangalia na hasira.
kama kuna
Si ni hivyo?
Anapewa mpaka manguo za waiguru wake apelekee mamake.
blow dry nzuri.
Huyu wa comment section.
Wewe hizo vitu za kupewa, ngoja siku ya kuenda. Mimi naambianga tu mtu ngoja siku ya kuenda, akikupea hiyo siku ya kuenda uende nazo, lakini kama Anakupea sahihi ya kukuwekea kama trap ya kukufurahisha ufanye kazi kama punda. Muangalie, usimwonyeshe uko na haja na
Ama akuwekea akuje kudanganya, akuje kusema umeiba. Wewe.
so
Nikipewa mimi
Eh, kuna wengine wanakupewa
wacha atakuja siku yenye utaenda yeye mwenyewe
kama hizo nimeambiwa
hivyo.
akuweke.
niekee. Mi nimepewa brown dry Lucky Mum, nimepewa brown dry mbili, nimemwambia niekee mpaka nichukue, mpaka begi mpya zenye walinunuanga wakienda Salala hawakutumia, nikaambiwa nichukue. Mi niliwaambia muniekee mpaka siku yenye nitaenda mtanipea. Siwezi kaa nazo kwa rumu yangu.
Hao watu wanageuka waaminiki.
Eh, watakusemesha ndio hivyo.
Hiyo ni poa.
Hmm?
Hiyo ni poa. So hii mambo ya kunyimwa soda haijaanza na nyinyi, ilikuwa imeanza. Alafu watu sasa, mambo ya polini kukaa njaa, nataka kuambia watu usifanye kazi juu unataka pesa na uko na njaa. Mi nilikuwa ni kama sijakula hakuna kazi ninafanya. Nilikuwa nakaa tu nikiulizwa sasa, ukianza kujibu ni machozi inamwagika ati mbona unalia, niko na njaa. Hivyo ndio utatoboa bure. Ati useme wacha nivumilie, watajua tu hauna haja. Na kumbuka hao watu wao wanakulanga kila wakati kidogo kidogo.
Wacha niwaambie.
Wewe ufanani na wao.
Eh.
Wewe chukua ile chakula ukule mzuri, lakini mambo ya kusema tununue sukari, chumvi, majani. Kwani unakompiti na Mwarabu? Unakompiti na mtu mwenye ako na nchi, kwa nchi yake anatumia currency yao, na wewe mwenyewe umeenda kutegemea hiyo pesa 900 peke yake ikuokolee.
Mimi kama hapa la kimamu, mimi niseme anunulingi nini tuseme anunulingi mafuta ya kujipaka, anunulingi kitu kama sabuni nini.
Mimi sasa kama snacks hizi wanaleta wananipatia moja, wanaficha zingine.
Mi nachukuanga yake na anapata tu kwa bafu yangu naogea. Eh, nachukuanga yake naogea.
Hivyo ndio nataka
Eh, anunuliaje?
Mimi kama hizo snacks
Haya, viatu kama ni viatu ikiisha ninaona karibu inaisha. Nachukuanga saa zingine akiwa amekaa hapo open yake nafaa natembea tu pwa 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 kwenda nje.
chezea. Kwa hivyo umeona utudanganye mpaka hapo hapo kwa open, nasikia kama ni uongo.
Ukweli mimi nachukuanga akiwa hapa amekaa, nachukua nafaa naenda nayo tu.
Unafaa open ya Mwarabu unafanyia kazi. Hebu kuwa serious.
Mimi inafaa nikienda nayo hapo kwa barabara kama nasindikisha hata mtoto mimi nafaa.
Ai, surely mbona unatudanganya?
Ukweli, ukweli nafaa na yeye hata anafaanga yangu.
Kwani uko country gani anti?
Anafaanga.
Open ya aina gani?
Anti ako US, ako US.
Open ya aina gani? Hizi mafuta zenye tunashindanga nazo nje ama open gani?
Bado Star Wars.
Open ni kawaida yenye anafaanga akienda mahali. Mimi nafaa.
Ah, hiyo uongo wezi.
Ona huyu.
Unachukuaje viatu ya boss kweli kweli ukavaa ukaanza kushinda na viatu zenye hao washindi wanaenda
Hapana, huyu naye anataka kutudanganya. Vivian, wacha hizo.
Unataka sisi pia tuanze tuchukue tupigwe.
Kuna zenye wanashindanga nazo huku nje ni sawa, lakini yenye anaendanga nayo mahali unavaa.
Mimi hawezi uliza, mimi nafaanga nikienda kwa barabara, hata akinituma kama hakuna viatu yangu karibu nafaanga.
Kwa hivyo Vivian, hebu tuambie hiyo experience ya kuvaa viatu ya madamu unasikianga aje?
Hata yeye anavaa sana.
Hebu tuambie.
Sinasikia poa.
Unasikia poa?
Sinasikianga poa. Yeah. Hata yeye akifaanga yangu yenye alinunulia si anasikianga poa. Hata mimi nasikia venye anasikia.
Alafu Lucky Mum, Kenya kinachekeshana na hao watu, mtu amenunua snacks anakupatia moja, alafu ati anaenda kuficha zile zingine. Mi pia nanyamaza tu, wakishatoka nabeba karatasi yangu naenda nafanya shopping hapo tu ndani ya jokoni, nafanya shopping zangu, nabeba kama tano, nabeba snacks zote naenda room.
Unaenda kulanga saa ngapi?
Wakiniuliza mimi ndo nawasaidia
Ah, Faith, Faith, Faith.
ati
Ah, mimi niko na swali, alafu ukivaa hizo slippers na banaka akikuja akikuona umevaa na feeling aje? Ni swali tu, sina maneno mengine.
Bwanaka hayuko hapa lakini si hayuko hapa ako nchi ingine.
Mimi kitu yenye nataka kujua, unajua kuna zile maopeni mtu ushindanga nazo hapa nje. Yes, mimi hizo navaanga. Hiyo mimi si ile kiatu yenye mtu atasema yenye mbosi wako anaendanga mahali nayo, like hizi masherehe zao, huwezi niambia unavaa.
Hapo ndio naweza patia SK nafasi ya ongea juu mi nasikia kulia.
Pengine anasema hizi sandals wanavaanga nje, lakini sandals
Umesema unapea SK nafasi aongee.
Ongea.
Hawa wasichana watanimaliza, wacha waongee kwanza.
Hebu sasa Vivian anavaa viatu ya madam anasikia vizuri.
ah, kuna
Si ndio?
Kama ni ile slippers
soda zingine za
Vivian sasa anavaa Vivian anavaa sandals za kwenda kwa bafu.
za nje ni sawa, lakini kama ni hizi zingine
Ngoja, Vivian unavaa slippers za kwenda kwa bafu unasikia vizuri?
Ona huyu penye anafanga tu hata akienda mahali penye anaenda sitaki kujua. Bora nimeipata kwa mlango mimi ni kujiwekelea na kuenda penye amenituma.
Ah, kwani ni kwa waifu wako?
Yeah.
We msikuwe hivyo juu. Mi nataka kuget Vivian vizuri. Juu mimi sahii nimevaa za madamu za hapa nje. Yes. Mimi kitu yenye nataka ku
Za nje unaweza vaa, lakini za zenye anaenda nazo safari, kwani wewe ni kwa wife wake?
ni za nje ndio nimevaa. Lakini si zile za kwenda mahali, zile wanaendanga nazo huku mauti, wanaenda kusherekea, hapana.
Na nyinyi naye mnauliza maswali mingi na nimewaambia. Wacha niwaambie.
Si wewe ndio umeleta story.
Tukiingilia kwa chupa sisi wote
Hapana.
Hauwezi kupimia,
tuongee.
Vivi sasa
ukileta story hapa tunakukaranga. Si wewe ndio umeleta shika.
Mimi hii story nayo siwezi kubali.
Vivi
Mimi hii story ya Vivian nayo siwezi kubali. Najua watu wanatuonanga kama like maumbwa.
hii
Ukigusa kitu like wewe unanuka.
yani Vivi anataka tu kutudanganya. Yaani unatudanganya tu hivi surely.
Hao nao.
Lakini tusicomplain unatudanganya.
Guys, hata niwazumie Vivian nakuja niwaambie kama anavaa
Hii ni nini ya kunini? Hii vitu ni ya kunini? Ya kwenda mahali ama ni ya kwenda kwa bafu?
hizo za nje ndio nakuambia hizo sio hata smart.
Eh?
Si supu hata no man, no wonder anakuachia. Sinakaa za vitu go.
Umesikia wivu juu hamvai viatu ya madamu nyinyi wangwana.
Hiyo kitu ni ya kwenda nini? Si hapo kwa mlango mimi nakaanga nikienda.
Lipa zile madamu wetu wanatuachianga hapa, tunavaa hizi wanavaa hapa nje.
Mbele.
Uvae yake yenye anaenda nayo safari. Hey, utasema
Itabidi tumesherehekea vipi kama shujaa wetu
Tena
Lucky mama,
leo.
Na sisi kwetu hakuna viatu kwa mlango. Sisi kwetu tunatembea na viatu nyumba mzima.
unavaa ukienda wapi?
Pia nimevaa ni ya madamu wangu hiyo.
Sababu hata kutembea hakuna.
Unaona hiyo? Ni ya madamu wangu hapa nje.
Hata si supu ni ya kulala hiyo.
Lakini sitaenda nichukue hizi ni zile maslippers zenye wanatembea nazo huku nje hizi.
Sasa hiyo ni nini umevaa hapo? Afuta.
Sini maslippers.
Za kulala.
kwenda kwa choo. Hiyo ni ya kwenda kwa choo.
Sasa msiniambie utaenda kuchukua kiatu yako ile important.
Hizi ni za kulala. Katisha hizi zako ni za kulala.
Hiki ni kislippers cha kushinda hapa nje hiki. Ndio hiki.
Inakaa aidha boss wako ni relative kwa Vivian, ni kama zinafanana. Vivian ni ile tu design tofauti, lakini ni color same. Black and ni inakaa bosses wako related.
Kwanza imeandikwa vizuri sana.
Mimi bora nifae, msiniambie mimi bora nifae niende penye amenituma nirudi.
Ni bora nivae kiatu nishinde, lakini si hizi open zao mzuri.
Shida ni nini?
Lakini hizo viatu si ziko supu zenye Katisha amevaa hizo.
Na ulikuwa unatukunyia hewa ya nini? Lakini nyinyi warembo wa
Nilikuwa nafikiria ni viatu supu, kumbe ni hizi za kuogea za kuingia kwa choo.
Mimi ndio nilikuwa nauliza kama ni hizo.
Hapana, zake ni tofauti, zake ni klasi. Nimeona za Vivian ni klasi.
Anyway, guys, msijali Vivian, she's happy. Juu hata akienda nyumbani atapewa masawati, mumwachane, mumwache.
Sasa nimeacha kusikia wivu.
Vivian vaa, maybe
Ukimaliza miaka 2
Mimi sina
atakukubalia
utapewa
madam.
uvae.
zawadi.
Wacha niwaambie juu mimi sina
Vaa.
Msitusikilie
Hata mimi niko
madam.
wivu, tunasema.
karibu kuvaa za baba.
Huyu ameseka anafaa namba 4. Juu mimi sina madam, kesho nitavaa saa Waititu nione atanifanyia nini.
Sasa anasema navaa za baba nikienda kutupa takataka.
Ndio hata ya ukiwa ikipatikana unapaa.
Ngoja hapo sasa kwa baba. Si unajua wakati kwa baridi kuna mtu ameipewa hiyo koti ya baba avae hiyo kubwa. Juu waende kukunulia sweta. Unang'ang'ana na hilo koti ya baba.
No, huyu wangu alinipeanga hiyo yake.
Wanajaribu kutafuta
Wacha niwaambie guys, mimi nilipewanga hiyo wakati wa baridi nikakata mikono. Ikakaa kama wiki.
ulipewa ya Waititu.
Mwenyewe ndiye alinipea eti utaweza vaa hii, lakini ilikuwa na joto. Mimi mikono ni mirefu alafu ni kubwa. Nikakata mikono, the following day akaniambia tupa nikule, akaninunulia mpya.
Aki, hebu nipandishe sister yangu huko Immaculate, utapanda juu mama. Utapanda juu nisalimie.
Ndio hii nafasi ya Immaculate.
Si Fara
Nimpe nafasi.
patia sister yako nafasi.
Wacha nimpe nafasi.
Emma, panda juu. Emma, panda juu tusalimie. Wacha mnaona waringia hata mimi niko na sister yangu anakaa Mombasa.
Hata sisi wote ni sister yako. Sisi wote hapa tuko sister yako.
Sawa. Hata sisi tuko na masista yetu.
Kabisa. Ako wapi? Ngoja hapa sasa, si hata mimi lazima nionyeshe niko na wadamu. Nyinyi bado ninyi wa maji, hapana.
Wacha apande na tena afungue kamera. Wacha apande na afungue kamera.
Na akipanda fungue kamera, mujipange kuongea Kiswahili ya Mombasa. Mimi anialau tu kwanza, mimi nisikize hapo, sitaongea.
Okay, tutajipanga ndio, tutajipanga na hata hatujawahi ongea lakini tutaongea.
Haya basi, akifungua kamera tutaongea. Ni tutaongea.
Tutaongea Kiswahili ya Mombasa. Hebu panda juu jamani.
Immaculate
Hebu panda juu Emakulete.
ameshapanda na namwanza kumfollow, namwanza kumfollow.
Mambo dada.
Immaculate.
Mambo zenu huko?
Salama, twashukuru.
Poa
Vipi wewe?
Niko mzima, labda nyinyi.
poa sana.
Tuko wazima,
Eh,
Tuko poa rafiki wako.
twashukuru.
Jamani, wafungua kamera, wafungua kamera
Ah,
Haya, fungua kamera basi tukuone dada.
tuone.
Kiswahili si muongee tu yenyu ya bara.
Jaribu kufungua juu huyu alisema wewe ni sister yake.
Sasa si tumeambiwa tuongee Kiswahili ya
Immaculate uko na 1000 followers, mumfollow afike 1000 basi afungue kamera. Emma, mambo mama?
Imagine sina haki, niko poa.
Nasikia. Ah,
Eh, nimefurahi haki kuwaona. I was just nilikuwa naenda TikTok nikawaona hapo mko live, nikasema acha niwajoin.
umefanya poa sana. By the way, happy birthday hata kama ni late.
Jamani, si ameweka private. Sasa tumwafungura aje?
Thanks. Thanks.
Sasa kama anaweka
Immaculate, umeweka account yako private.
Thanks.
private, ana expect afollowiwe aje?
Emma,
Ameweka private,
Ati
umeweka account yako private.
tunataka follow haje.
kwani nimeiweka private?
Unajua huyu hajazoea TikTok vizuri, mimi ndio nitamuelekeza aiweke public.
Yes,
Hebu uiweke public watu wa kufollow.
Oh, niambie,
ndio maana hajajaza 1,000.
Amefika wangapi? Anasema iko sawa. Iko sawa.
hata sijui ni kwa ngapi.
Eh, amefungua. Wafungua alafu sisi tu follow back. Eh,
Nafungulia vipi?
amekataa, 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 hajafungua. Amekataa baada ya private.
Sijui vile yafunguliwa jamani.
Ameweka private imekataa.
Itabidi nikuelekeze tukimaliza show watu wa kufollow. By the way, Immaculate ni sister yangu na nakaa Mombasa.
Na imekubali, yakubali.
By the I'm yet Emma, Emma,
Hata wewe ni jibu hapo. Nijibu hapo ama ni nikirudi
Eh?
I'm
kumbe.
Nakusikia.
yet to release the videos za vacation, at least watu wakujue vizuri wakuelewe. Kama mumeona kuna song yenye tumeimba na yeye moja, tulifanya na yeye challenge, but ni videos tulifanya mingi sana. I'm going to release at least watu wakufollow na wakujue.
Kabisa.
So Emma, nataka
Alafu ambia yeye akirudi nyuma ya tent ajaribu juu nikipata mtu hajanifollow back mimi na nini narudisha na
Mm. Oh, so nafanyaje?
ya nafanya ile kitu.
nataka nikuambie, ninataka kuintroduce kidogo tu. So
Oh, poa.
ni kuintroduce ama ujiintroduce mama?
Ni introduce pia. Itakuwa sawa.
Okay. So guys, nitawaambia tu this is my sister, anakaa Mombasa na anaitwa Immaculate Nyabuti, mtamuona tu hapo. Na ile kitu anafanya saizi, kuna wale watu wenye wako Gulf, like ukiwa uko na site unataka maybe kujengewa, sisi tunafanyanga vitu kubwa kubwa by the way. Yeye anaenda simamie mjengo yako mpaka iishe yote, like anakusimamia kama umenunua tu, kuna place unataka kununua Mombasa, anaweza enda kununulie hapo, asimamie mjengo yako mpaka iishe yote. So hiyo ndio part namuintroduce nayo. Kama uko Gulf na unataka kujengewa nyumba, maybe umeidentify site na hujui itajengwa aje, yeye anakutafutia mawe, anakujengea nyumba mpaka inasimama. Unanipata?
Thank you.
Yeah. So Emma, nimejaribu mama.
Mm. Yeah, umejaribu. That is hiyo ndio nafanya.
Aha.
Niko na kampuni inaitwa Vioema Agency. I'm the director pale na tuko director wawili. Kuna Violet, Vioema means Violet and Immaculate. So kuna wenye unaona mostly ninafanya Mombasa, watu wenye wanataka ku invest huku Mombasa ndio huwa nina deal nayo. Also niko na community based organization inaitwa Umoja Mvuakani whereby I deal mostly na community. Hiyo nilifungua juzi and I'll be launching it soon. Nikiwa ready kuilaunch nitamwambia Lucky Mum my sis and then mtakuwa pamoja na mimi. Yeah.
Yeah.
Alafu anafundisha watu against drug abuse, kupambana na watu wa Mombasa na dawa za kulevya nini nini.
Yeah.
By the way, hiyo I like the idea. Anajituma sana by the way, huwa anasanya hao vijana, anawaambia madhara ya dawa za kulevya. Yani ninapenda she's doing something unique yenye watu hawataki kutoka nje wafanye. So huyo ndio sister yangu, mtamfollow by the way, but ndio akuje kufungua kamera akifika hizo followers, but I'm going to release the videos zenye tumefanya fanya na yeye mumujue zaidi. So kama uko Mombasa na unataka kuinvest, you can reach out to me ama umfollow.
So,
Yeah.
Lucky Man, niko na swali.
Yes.
Hizo shamba zinaanzia kwa pesa ngapi?
Sio yeye anauza shamba, ina depend, iko mara mbili.
Kuna ya yeah.
Unaweza mtuma akuangalilie hapo penye inauzwa akuambie, lakini kama umenunua yako ready pia na unataka kujengewa,
Okay.
Yeah. Okay, also I can negotiate for you.
unataka
Ninaweza kunegotiatia like mostly region yenye niko hapa ni kwa beach plots.
Mm.
So mkikuja ukiangalia zina vary. So hiyo utaingia inbox yangu utaniuliza, baadaye nitaenda niwaonyeshe what is there. Ukipenda then from there now nakupatia mwenyewe, mna engage na yeye mkielewana, mi nitakuwa kama witness. Kitaka hata kwa lawyer na ziko na documents.
Mm.
Yeah.
Sawa.
mimi naendelea na project yangu pia, ni Emma nasimamia, so tutaonyesha ikikuwa ready. Yangu inaendelea pia.
Yeah.
So
Sawa.
Yeah, ya Debra inaendelea. Yeah.
so at least
Debra inaendelea ikiwa ready, alisema sikumwonyesha. Yeah,
nitawaonyesha tu ikikuwa ready. Nataka tu hiyo nyumba itengenezwe vizuri so that niseme tu this is the work of my sister. Kusimamia project is not easy. So kama unaona ulikuwa unataka kujenga na watu wamekula, kuna watu wameliwa pesa wanalia. By the time wanakuja kufika kwa Immaculate pesa zao zimeshaisha.
Ukweli Lucky Man. Kama mi siamini mtu.
very true.
Watu wa nyumbani tuamini kabisa.
Like mom, like for now nimesimamia kuna wasichana wa Dubai, kuna wasichana wenye wako Finland na kuna wasichana wako Qatar. Wameliwa, wengine siwajui, but now unajua when you have a company na iko registered, si rahisi ule mtu pesa yake. So tukikuja kama na wewe tuna negotiate vile unajenga in installments in intervals so that at long last na wewe hata ukitoka hapo kama uko nje uwe na your home. So basically niko located in Mombasa.
Yeah.
Wenye mtakuwa mnataka kuja Mombasa, you can pay me a visit. Mnaweza kuja mtembee.
Mm.
Yeah.
Yeah, alafu sasa project yangu ikiisha Mombasa, mi nataka sasa
Sasa wapi dada?
Yeah.
kuleta idea ya kuwalelea watoto. Nitakuwa naweka age wenye wako Mombasa, na kama uko mbali na unataka watoto wako wakae Mombasa kwa hiyo site yangu hapo sasa tutaongea. Wacha ikuwe kwanza ready, then I will just release. Mombasa wapi? Nilikoni, Nilikoni.
Yeah, niko South Coast ambapo niseme almost few kilometers from Ukunda.
South.
But kama mnajua ile the economic zone ya Dongo Kundu ni Mombasa. So that's where I stay and most of the projects hata ya Debbie iko hapo.
Yeah. Hata mimi yangu iko kwa beach. Oh. Anyway, congratulations my dear. You are doing an amazing job.
Na ndipenye
Nasikianga nasikianga vizuri sana.
Thank you.
Unaona? Unaona?
Kwa Lucky Mom ndo nitakuwa kwa kitanda yake.
Yes.
Juu sasa hawezi nifukuza. Hawezi nifukuza. Congratulations Lucky Mom. Immaculate, kuwa
Thank you.
Lucky Man,
na roho kama ya sister yako and be trustworthy,
Yes.
Thank you.
utaenda mbali.
Lucky Man.
Mimi ndio
So,
Amen.
editor hapa.
ukitaka kuongea na sister yangu, chukua namba yangu kwa screen 0727846930. Mimi nitakushikanisha na yeye.
Sasa nilikuwa nauliza
Bye. Mimi nimelemewa na njaa. Tuonane kesho. Goodbye. See you and God bless you for the good work you're doing. Bye bye.
Thank Thank you.
nauliza Lucky Mama, hapo hivyo biashara gani unaweza fanya penye mashamba ziko hapo?
Mm. Wapi?
Unasema Mombasa kuna business unaweza weka kama umejenga okay boma yako unaweza weka biashara zinatembea ama something like business kama unataka kufungue.
Si ndio?
Si ni town tu, unafanya tu kenye unataka, ni kawaida tu, ni maisha ya kawaida. Is a normal town.
Oh,
Yeah.
oh, sawa.
Unaona ni normal town. Alafu pale unaona watu wanasema mambo ya Airbnb nini, hata ukikuwa nako kanyumba kako kadogo unaweza accommodate watu, unafanya biashara hapo.
Nitakutafuta. Mm.
Yeah.
Biashara hapo ni red market, si ati kitu unaenda kutafuta.
Sasa
Like Debbie, like for now hapa Mombasa ni high season. Saizi kama ukiwa na plot yako alafu weke ma BNBs, hii ni high season mpaka late late January. So saizi tuko na watalii wengi na watu wanapendanga BNBs. So BNBs unajua unaweza ioperate hata kama uko mbali.
Yeah.
Yeah. Yeah, unaweza ioperate.
Mi nataka nikuje kuambia Emma, kuna watu wanatakanga kukuja Mombasa and they don't have relatives, na mtu anataka kufika South Coast afike Ukunda. By the way, I'm going to share the videos at least watu waelewe vizuri. At least mtu unatamani kufika Mombasa na hujui mtu, kwa sababu Mombasa ni mbali kweli.
Ukweli lakini
So ukisema tu nimetoka Gulf na nataka niende tu Mombasa, like mom, unaweza nipea namba ya ule sister yako. At least anaku accommodate at a price, unampea kakitu kadogo pia anakutembeza, anakupeleka kwa beach penye unataka kuenda tu. At least usikufe kabla hujafika Mombasa.
ukweli.
Yeah.
Ni ukweli.
Kujeni niwapikie viazi karai, mle viazi karai, mle
Na nilikula viazi karai. Uliona nikifanya video ya viazi karai ni Emma alipika.
mkule.
Unaona?
Yeah.
Yeah. Anyway, Emma, by the way, I appreciate so much. Na nimefurahi umepanda hapa juu, at least watu watakujua na mtafanya biashara.
Thank you.
Lakini mama, wacha mimi niwaambie bye, niko kumeitwa.
You're welcome dear. Sasa hapa tuko hapa tu tunakula kula tu mshene ya Gulf kidogo Emma, ndio tumalizie masaa.
Okay.
Naona kama show iko karibu kuisha, but at least umejua Emma, na ukitaka biashara na yeye you can talk to her. Yeah.
Thank you.
Okay. Princess Mwangibisa anasema hi Lucky Mom. Hi. Princess, mambo? Ah, Lady.
Yes, mambo.
Mambo mama, uko aje?
Saseni, niko poa.
Poa.
Mi nimekuwa na network yangu ni unstable. Sasa sijafika, naona hata ni sina hata la kusema. Nilicheka. Ulikuwa unatuwekea nini kwa YouTube
Nini leo?
jana? Mchinku akiongea.
Nani akiongea? Wewe sema kuna kitu imefanyika ya YouTube na sijajua. Lidi anasema nini? Lidi? Oh, anasema kiasi. Okay. Vivian, Mama Michael. Mama Michael. Kuna mtu niliona hapa Shiro alienda. Mama Michael. Yeah. Naona kama masaa inaenda kuisha, imebaki some few minutes tumalize show. So kama unataka kununua mchele, make order, namba yangu iko kwa screen 0727846930. Kama unataka kubukiwa ticket, chukua namba. Saizi ticket ziko afadhali, but as from next month November, December, hiyo ni high season. Petro anasema uko wapi? Niko TZ. Niko TZ. But we supply countrywide. Eh? We just deliver countrywide. Take care. Anasema like mom, how are you? I'm fine. I'm fine. Kwani mimi ndio sioni? Unasikia kama kumetulia. Niko kazi but nasikia ushauri wenu. Mungu awabariki. Amen. So guys, wacha tuseme this is the end of the show because already it's one. Na naona kama tumehang but tutaonana kesho. Ticket ni ngapi hii mwezi?
Utaniuliza tu kwa inbox mami, chukua namba yangu kama na ina depend kama uko na bag ama una bag. Yeah. Thank you so much. Tuonane. Emma, tuongee nyuma ya tent mama.
Okay, poa.
Haya.